Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Msanii Harmonize ameendelea kufanya vizuri katika soko la burudani hususan katika mziki, ambapo sasa hivi tumeona akiwa anafanya show nyingi nje za nchi, na sasa hivi tunafahamu msanii Harmonize yuko katika nchi ya Kenya ambapo anafanya show zake kule. Sasa wengi kipindi cha nyuma, wakati msanii Harmonize anaweza kujiondoa katika rekodi lebo ya WCB Wasafi inayomilikiwa na Diamond Platnumz, watu wengi ikiwemo mashabiki walidai kwamba huenda msanii huyu angeweza kupotea kutokana na kwamba hawezi kujisimamia, lakini pia asingeweza kujiendesha. Lakini sasa hivi tunaona msanii huyu ameweza kuwa ni miongoni mwa wasanii wakubwa ambao wanatajwa kufanya vizuri katika miaka mitatu hii, ambapo tunafahamu amekuwa yuko chini ya rekodi lebo yake ya Konde Gang. Sasa leo hii msanii huyu Harmonize akiwa nchini Kenya ameweza kuachia kionjo cha wimbo wake mpya na msanii Burna Boy, ambapo tunafahamu Burna Boy ni miongoni mwa wasanii wakubwa sasa hivi Afrika, ambapo wanatajwa kushikilia nafasi ya kwanza kutokana na kwamba amekuwa akiachia ngoma kali na zikifanya vizuri na kupelekea kuchukua tuzo kubwa kama Grammy pamoja na BET na tuzo nyingine nyingi ambazo amekuwa akiwania. Sasa kionjo hicho kimeweza kutajwa kwamba nyimbo hii ni ya Harmonize pamoja na Burna Boy, ambapo hajaweza kuitaja jina, lakini kupitia ukurasa wake wa Insta story msanii Harmonize ameweza kuposti na kushare kipande hicho ambacho watu wengi imeonyesha kuvutiwa nacho kutokana na kwamba Harmonize aliweza kutaja siku moja kwamba ana nyimbo 4 na msanii Burna Boy, ambapo sasa hivi tunaona kionjo hiki ni cha kwanza ambacho ameweza kukiachia, na wengi wakadai kwamba huenda siku za hivi karibuni msanii huyu akaweza kuachia ngoma hiyo kutokana na kwamba sasa hivi tumeona Diamond Platnumz amekuwa akiachia nyimbo kila siku, lakini sasa hivi Harmonize ameweza kutulia na amekuwa kimya kwa muda mrefu kutokana na kile ambacho kinatajwa kwamba alikuwa yuko katika masuala ya kusimamia show zake ambazo ataenda kuzifanya mwezi huu wa pili katika nchi za nje ikiwemo Kenya, lakini pia Marekani ambazo show zake ameweza kuzipanga. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza juu ya kionjo hicho? Kama bado hujakisikiliza, ni kuombe uende kupitia katika Insta ya Harmonize uweze kutazama kionjo hicho. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe katika chaneli yetu, usisahau kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zote za kiburudani zinazotrend na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.